Mwenyekiti, mambo gani haya? Au ndo pesa zangu umeshaanza kuzichakachua na mnaona zigongea mapombe?
We nani?
Yeah? Yaani mimi unaniuliza mimi nani? Mama yangu.
Yeah! Mwizi!
TURUFU, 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 TURUFU.
Ina maana mimi hunijui leo hii?
Nilikuwa nakutania tu, mimi niko very good, usiwe na taabu. Kila kitu chako kitakuwa sawa, niamini mimi. Sawa? Mimi ndio Shamtungi bwana, mji mzima wanaitambua. Zamana kubwa nimekabidhiwa, sina hisia, sina wasiwasi. Don't spoil my life.
Mwenyekiti, usijichanganye, usilogwe. Pesa zangu kazigongea pombe, utatambua mimi nani.
Hivi kakaangu.
Usiwe na shaka na mimi, wewe ondoa shaka yote, mambo yako yote yatakwenda sawa. Ndani ya Shamtungi hakuna kinachoshindikana. Unasikia? Vizuri hapo.
Usitumie jina lako la wenyekiti kuziburuza pesa zangu kisa unajua sheria. Nitauza ng'ombe kwa kesi ya kuku. Ushanielewa? Na nilikuwa nakuja kwako, narudi.
Sikiliza, sikiliza, usiwe na taabu sasa. Kama ulikuja nyumbani kwangu, wewe rudi, mambo yote yako sawa. Si unasikia? Akiharibiki kitu.
Pesa. Pesa kama kibareza utakuwa wewe mbuzi mmoja. La mkeka kabisa. Yaani tusifanye saa yetu tukusikilize wewe nani bwana? Enda mbele.
Nyamaza kaka, sitamani tena kusikia kauli hiyo ikitoka kwenye mdomo wako. Tumezaliwa wawili tu, mimi na wewe, na unajua kabisa wewe ndo kila kitu kwangu na kutegemea. Unadhani ukiondoka wewe mimi nitabaki na nani? Kakangu, naomba uniahidi kwa mimi hautaniacha peke yangu. Mimi sitaki kabisa uniache peke yangu.
Baba, sisi hapa tumekuta jambo hili. Baba, tulikubaliana kwamba hautolewa tena. Sasa hivi babangu umekuwa na tabia za ajabu. Unaamka asubuhi umelewa, mchana umelewa, usiku umelewa. Unajua tukuelewe kabisa. Na ulituahidi kwamba wewe pombe unaacha kabisa. Lakini sasa hivi ndo kama chai kwako. Baba, mbona umebadilika hivi babangu?
Ni kweli, ni kweli. Usilolijua sawa na usiku wa kiza. Wanangu, labda mimi niwaambie.
Wenyewe. Shikamoo dada.
Kaka yangu niachie. Kilichokuleta?
Samani dada, kuna matatizo yalitokea. Kakangu alipatwa na hitilafu kidogo. Hata hivyo nilimwaga kaka.
Sasa wewe matatizo ya kaka yako na kazi zangu za humu ndani na mshahara ninaokupa mimi ninaotolea jasho vinahusiana nini? Nakuuliza wewe vinahusiana nini? Nisikilize binti, usinipoteze muda wangu. Naomba uondoke. Ondoka binti, sikutaki. Kitu gani? Mbona umeng'ang'ania? Nini?
Kuna nini hapa?
Una nini nini na wewe rudi ndani huko.
Kaka, naomba unisaidie.
Hi? Hakusaidia nini na mimi ndo mwenye nyumba?
Alafu nishakukataza tabia yako. Unakaa unapaza sauti hapa, unafikiri majirani wanakuchukuliaje wewe?
Sasa mimi naogopa majirani kunichukuliaje? Kwani majirani kunichukuliaje na mimi na maisha yangu vinahusiana nini? Mimi naishi maisha yangu wewe.
Alafu huyu ni mtoto wa mwanamke mwenzio. Hebu acha kumtesa tesa hivyo.
Alafu kauli zako za kunidhihaki sitaki. Namtesa huyu ndugu yangu mimi huyu mpaka unavyoniambia cha kumtesa tesa namtesa na nini hasa?
Mimi kipindi nasoma nilikuwa na wenzangu nasoma nao. Wale wenzangu ndio wanisababisha sasa hivi mimi niwe hivyo. Kwa sababu wengine nakuta kwenye kibanda cha kahawa na kunywa nao kahawa. Wengine nakuta kwenye kibanda cha pombe, ndio hivyo nakunywa nao pombe. Lakini sio mlevi kivile. Hapana.
Baba sawa, hatujakukataza unywe pombe lakini wewe umezidi. Wewe kunywa pombe sio mchana sio usiku. Yaani muda wote unakunywa pombe. Baba, kama una hela nyingi si tujenge hii nyumba. Unaona kabisa maisha ambayo tunaishi hapa nyumbani.
Baba, kama anavyosema mdogo wangu, kama una pesa nyingi, ni bora tu uzitoe tujenge hii nyumba. Hii nyumba nakwambia itakuja kubomoka siku moja. Haitajulikana siku gani. Hii itakuja kubomokea. Ni bora tu tuijenge. Sio kulewa kama kunavyolewa mchana, asubuhi, jioni kama chai. Baba, unatukwaza sana sisi watoto wako.
Labda niseme kitu. Kuteleza si kuanguka. Sawa? Mimi nasema hilo swala halitajirudia, litakwisha. Msio na taabu.
Yaani wewe baba unasemaga hivyo hivyo kila siku. Basi sawa. Wewe unamwamini baba?
Acha tu tumwamini kwa mara nyingine. Ila baba, usije karudia. Unatukwaza sisi watoto wako.
Mara moja.
Ah, hebu acha, mimi sipendi hizi mambo. Sipendi kabisa na unajua. Alafu unatakiwa utofautishe nani mwanaume mundani.
Mwanaume kaume Chooni. Wewe nasemaje?
Wewe. Mbona unapenda ugomvi ugomvi wewe? Ah, nenda ndani tutaongea.
Au sio?
Eh. Binti. Pole.
Asante kaka.
Usijali, atakwisha. Usiwe mnyonge. Na kuhusu huyu niachie mimi mwenyewe, utarudi ndani kwa ajili ya kufanya kazi. Sawa?
Nije kufanya kazi?
Yes. Usiwe mnyonge na wala usilie. Kila kitu kitakaa sawa.
Imenifika kooni turufu, nashindwa kueleza maumivu, moyo unasita kujaribu kwa nini? Natamani mikukimbia kwenye hii dunia, mengi minapitia, ndo maana naungaunga. Kuna muda natamani hata niwapate wazazi, songo mingo zikotika kuelezea mimi siwezi. Natamani mikukimbia kwenye hii dunia, mengi minapitia.
Shunu. Shunu. Nakuta muda wote vipi? Au nisikie au dharau? Pumbavu. Ehe. Hivi kilichofanya wewe uingilie kazi ya Israeli ni nani? Unaweza ukanipa majibu? Eh? Sasa kilichofanya wewe unyanyue mbarago zako hizo kwenda kuchukua maziwa nini? Aya, akishapona yule wewe anakusaidia nini? Wewe anakusaidia nini? Kwani wewe upendi maisha mazuri? Mimi napambana ili mradi wewe uishi vizuri, wewe unakuja unaharibu mifumo.
Mimi nimechoka na matantano yako hayo ya kunipanga panga kama magunia, yani kuniswaga swaga tu kama unavyojua ng'ombe wewe. Mimi nimekuja kuchukua jibu moja tu leo, nataka hela yangu hapa. Mimi nishaka kugunduaga wewe. Yaani wewe ukitaka tabu naangalia chini, sijui ndo nachimbia kama mataa hapa chini. Mimi hapa ndo maana ile nani langu ile kila kitu humu na pesa ile unataka humu. Na weka kama nani yangu unajua. Umechama tu nani yako hapa ya kunipoza poza. Leo nataka hela yangu au kwa sababu najipaka likichauli kwa sababu ni mwenyekiti. Si ndio hivyo eh? Sasa usinikotolee macho hivyo kama nyumbu. Mimi naondoka na wewe sasa hivi. Ng'ombe wewe.
Usinitilie huruma mimi. Sasa nisikilize. Huku tunakoelekea nitakujumuisha na wewe. Mimi sipendi upumbavu bwana. Ah, toka hapa. Toka. Sije kakuvunja vunja miguu.
Imenifika kooni turufu, nashindwa kueleza maumivu, moyo unasita kujaribu kwa nini?
Yaani mtoto mwingine sijui vipi. Yaani kaja kaharibu mifumo yangu yote, plani zangu zote kaja kuharibu. Yaani ili toto hili mimi fanana na rangi tu. Roho tofauti. Na kunakoelekea na kujumuisha na wewe, mpumbavu.
Kaka, nini kinaendelea kwa babangu?
Unajua hili sijui nani lako, sijui zee lako hili mwenyekiti hili. Mimi kuna hela zangu nilichukuaga nyingi. Sasa wewe kama unajipana unakuja na vimba vimba hapa, mimi kwenda twende.
Kaka, naomba kaka, naomba samahani sana kaka yangu.
Usinishike. Na nikamata kanjua mimi.
Huyu ni babangu. Isitoshe ni babangu pekee ambaye namtegemea hapa nyumbani. Nina mdogo wangu mdogo anategemewa na huyu babangu. Tafadhali kaka yangu, naomba msamehe. Na kuhusu ile deni lako hata kulipa tu. Babangu hana hiyo tabia. Huyu ni baba mwenye heshima hapa kijijini, ni mwenyekiti. Unapomvuta hivi mkono unamdhalilisha hapa kijijini. Kaka, tafadhali sana, babangu atakulipa pesa zako, usimfanyie hivyo. Ni baba ambaye anaheshimika, ni baba ambaye tunamtegemea sisi watoto wake wote. Usimfanyie hivyo kaka yangu, msamehe sana.
Babangu mimi sio mtu wa hivyo. Hata kulipa pesa zako. Kakaangu, nakuomba. Babangu amepewa dhamana kuwa mwenyekiti wa hiki kijiji. Na wewe dhamana hawezi kuifedhesha hata siku moja. Kama ana uwezo wa kuwa mwenyekiti wa hiki kijiji, hawezi kutapeli wewe pesa zako. Baba si utamlipa? Mimi naamini babangu atakulipa wewe pesa zako. Msamehe sana babangu.
Yaani mimi siwezi kukubaliana na wewe maongezi yako hayo. Mimi namjua mzee kojera nyingi. Wewe unakuja unapiga brush.
Kakaangu, naomba nikuombe kitu kimoja. Naomba mimi nikawe dhamana kwenye hilo deni. Baadaye babangu kutoka hivi. Babangu ni mtu pekee anategemewa, kuna mdogo wangu humu ndani. Naomba mimi ndio nikawe dhamana.
Kwa nini mwanangu unayafanya yote hayo? Kwa nini? Sasa nimeanzisha mimi mwenyewe. Nakuomba nitamaliza mwenyewe.
Hapana baba. Na sio kumwambia Jamila kila kitu ambacho kinaendelea hapa.
Na wewe nikidutisha ni mguu wangu hapa, nakupa mwezi mmoja tu, ukija kujieleweka ukajichanganya, hili banda lako nalichoma moto.
Imenifika kooni turufu, nashindwa kueleza maumivu, moyo na sita kujaribu kwa nini? Natamani mikukimbia kwenye hii dunia, mengi minapitia, ndo maana naungaunga. Kuna muda natamani hata niwapate wazazi, songo mingo zikotika kuelezea mimi siwezi. Natamani mikukimbia kwenye hii dunia, mengi minapitia, ndo maana naungaunga. Ukiwa na pesa utasifiwa, kabwela utachukiwa, mimi ninajuta.
Naomba simu yangu. Nileta simu yangu sasa hivi. Naomba nileta simu yangu haraka sana. Umesikia? Nitavunja mlango niingie ndani huko. Naomba changamka, leta simu yangu.
Shemeji,